Ujumbe huo wenye picha hizo sita ulimbeba MwAnA kWeTu katika visa viwili ambavyo alivipata nchini Ujerumani wakati mtangazaji wa DW Kiswahili Idi Ismail Sesanga akiwa anatafuta nyumba ya kupanga Machi 5, 2012. Dalali wa nyumba aliyempigia simu Idi Ismail Sesanga ambaye ni mwanahabari mwenye asili ya Uganda na kumwambia nyumba imepatikana, tukutane twende ukaione. Wakati simu hii anapigiwa ndugu Sesanga, MwAnA kWeTu alikuwepo kando, hivyo akaombwa amsindikize kwenda kuangalia hiyo nyumba ya kupanga. Walipofika hapo ilikuwa nyumba ya ghorofa tatu na ndugu Sesanga alipata chumba na sebule juu kabisa ghorofani. Wakati wanarudi kutazama chumba hicho, nyumba hii mmiliki wake alikuwa bibi mzee wa Kijerumani ambaye alishindwa kupanda ngazi na wateja wake, hivyo wakarudi sebuleni, sebule ya chini, na kuongea na mama huyu akiombwa aheri ya kodi ya makazi haya. Bibi huyu nduguye Adolf Hitler alishusha kodi hiyo kutoka euro 450 hadi euro 350 kwa mwezi, ambapo euro 350 ilibeba chumba na sebule, maji, umeme, takataka na gesi. Bibi huyu alitupokea vizuri sana wakati tunaingia sebuleni kwake. Hata dhana ya unyama wa Adolf Hitler haikuonekana machoni mwa MwAnA kWeTu, Mtanzania wa Mbagala, na hata Idi Ismail Sesanga Mganda, nduguye Idi Amin Dada.
You to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Sesanga aliyapenda makazi haya na kumsifia bibi huyu kuwa na nyumba nzuri. Kwa hiyo sasa atakuomba aheri, kazi ilikuwa nyepesi. Bibi akashuka kwa kasi kutoka euro 450 hadi euro 350, na ndiyo kusema kodi hii ilikuwa shilingi za Kitanzania 1,327,500 na kushushwa hadi shilingi 1,032,000. Hapa hapa Sesanga akalipa euro 1400 ambayo ilikuwa sawa na shilingi 4,130,000. Haya mambo yanafanyika sebuleni kwake. Bibi huyu sebule yake ilikuwa ndogo nzuri, ikiwa na mapambo kadhaa ya maua na picha nyingi za zamani, akiwa yeye na familia yake. Tukiwa sebuleni akasema maneno haya: hii ghorofa yangu niliachiwa na mume wangu ambaye amefariki. Nilimpenda sana, ninamkumbuka sana, na tulikuwa tunaishi naye hapa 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 sebuleni. Kile chake kilikuwa kile, picha zake ni hizi, hii na ile. Yule dalali akawa anamtania huyu bibi kuwa kwa sasa amepata mume mwingine na tena mume wake ni Shivaiman. Bibi huyu akawa anacheka tu, alafu akaonyesha frame kubwa akisema, mnaona hii ni fulana na hii ni suruali. Hizi zilikuwa nguo za kazi za mume wangu, kwa hiyo nimeziweka katika frame kama kumbukumbu yake na inamkumbuka sana.
Here we go. I guess now it's time for me to give up. Feel it's time. Got a picture of you beside me. Got your lipstick mark still on your coffee cup. Oh yeah.
Got a fist of pure emotion. Got a head of shattered dreams. And gotta leave it, and gotta leave it all behind now.
Whatever I said, whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good.
You back, want you back for good.
Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. You'll be right and understood.
Want you back, want you back.
See, I want you back for good.
Unaware but underlined, I figured out the story. No, no, it wasn't good. No, no. But in the corner of my mind, I celebrated glory. But that was not to be.
In the twist of separation, you excelled at being free. Can't you find a little room inside for me? Whatever I said, whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good.
Want you back, want you back, want you back for good.
Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. You be right and understood.
Kumbuka msikilizaji wangu, Idi Ismail Sesanga alimlipa yule bibi wa kizungu euro 1400 kodi ya miezi 4, ambapo kila mwezi alitakiwa kulipa euro 350. Kama nilivyokudokeza awali, kukaandikishwa mkataba na baadaye kuondoka zetu. Msikilizaji wangu, wakati tunatoka katika nyumba hii, ndiyo mwanakwetu akamuuliza huyu dalali Schwarzman maana yake nini? Ndipo nilipoambiwa ni mtu mweusi.
Whatever I said, whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good.
Want you back, want you back, want you back for good.
Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. You'll be right and understood.
Want you back, want you back.
See, I want you back for good.
Huyu dalali mzungu akawa anasema unapofiwa na mume au mke ni jambo la simanzi sana, maana unampoteza mtu wa karibu yako ambaye ndiye msaada wako wa karibu. Dalali mzungu akawa anatoa mfano wa mama mmoja ambaye alifiwa na mumewe, akawa analala kitandani kila usiku na nguo za mumewe huku zikiwa zimevishwa mito ndani yake. Nguo hizo zilikuwa hazifuliwi kabisa kwa kuwa mama huyu alimpenda mumewe. No, nguo hizo zilibaki kama zilivyo na ile perfume ya mwili wa mumewe. Huyu mama alikuwa na umri mdogo, watu walikuwa wanamfuata ili wamuoe, lakini alikuwa anakataa kabisa kwa namna alivyokuwa akimpenda huyo mumewe aliyefariki.
I didn't mean it. I just want you back for good. Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. And you'll be right and understood. Let's see your arms, come on. Whatever I said, whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good.
Want you back, want you back for good.
Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. You'll be right and understood.
Hata walipojitokeza wanaume wengine wakitaka kumwoa, alikataa kata kata. Ilibidi jamaa wa kanisa lake wamuite na kuzungumza naye kwa kina, wakisema kuzika maana yake ni kujitahidi kumsahau yule uliyempoteza, japokuwa ni ngumu sana kwa mwanadamu uliyeishi naye na kumpenda. Mama huyu aliombwa akubali kuolewa. Hapo ndipo mama huyu aliolewa upya na jamaa mwingine. Baadaye tuliagana na dalali huyu mzungu, alafu jioni yake Idi Ismail Sesanga alihamia katika makazi yake mapya.
Thank you. Thank you guys.
Gary Barlow!
Thank you.
Come on everybody, let's hear for JLS.
But that was not to be.
In the twist of separation, you excelled at being free. Can't you find a little room inside for me? Whatever I said, whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good.
Want you back, want you back, want you back for good.
Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. And you'll be right and understood.
Want you back, want you back.
See, I want you back for good. And we'll be together.
Msikilizaji wangu, nimekusimulia visa hivi viwili. Oktoba 25, 2024, MwAnA kWeTu alikuwa akipita kiguru na njia katika kurasa za mitandao ya kijamii za maaskofu kadhaa wa makanisa mbalimbali nchini Tanzania, huku akisoma jumbe zao na kuzitafakari. Safari hiyo ya pita njia pekua kurasa hizo ikamfikisha katika ukurasa wa Baba Askofu Benson Bagonza wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT.
Ningependa kwa moyo mweupe pia niseme marais waliopita wote wamefanya vitu vingi sana. Barabara wamejenga, majengo wamejenga, madaraja wamejenga, lakini kuna kitu kimoja ambacho Mheshimiwa Rais anahitaji akifanye ili jina lake liandikwe kwa jina kwa wino wa dhahabu, kama Mheshimiwa Kikwete alivyowaambia kina Mzee Warioba. Alisema majina yao yataandikwa kwa wino wa dhahabu. Sasa Mheshimiwa Rais akituwekea mfumo mzuri wa kidemokrasia, hatutamsahau katika maisha yake yote. Asanteni sana.
Want you back for good. Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. You'll be right and understood. Want you back, want you back. See, I want you back for good. Whenever I'm wrong, I'll tell you. I just want you back. I want you back. I want you back. I want you back for good.
Hapo MwAnA kWeTu akakutana na ujumbe huu: Mafrida, ulikuja na kuondoka siku hii ya tarehe 25 Oktoba miaka 50 iliyopita. Ulikuja duniani, na siku hii 25 Oktoba miaka 6 iliyopita uliondoka duniani. Hujaondoka mioyoni mwetu, tupo kama ulivyotuacha. Benson, Vision, Mission na Prince. Hatujaongezeka wala kupungua. Tumekukumbuka asubuhi, tukaomba pamoja, tukaahidi kwa upya kuwa tutaenzi mawazo yako na ndoto zako. Birthday yako ya mwisho ni Oktoba 25, 2018. Tukakizunguka kitanda chako, ukatupa tabasamu, tukakunywesha, kukulisha, ukaongoza sala, saa 4 baadaye ukatuacha. Huko ulipo ni pazuri zaidi. Huko tunasumbuliwa na mengi, uongo kila mahali. Ngoja niende kuhakiki majina yako, isijekuwa umeandikishwa kupiga kura wakati wewe ushaondoka dunia kupiga na kuiba kura. Endelea kupumzika Mafrida.
Oh yeah. I guess now it's time that you came back.
Kwa hakika MwAnA kWeTu alifika katika ukurasa huu wa Baba Askofu Bagonza dakika 12 baada ya ujumbe huu kupachikwa, huku ukiambatana na picha 6 zinazomuonyesha Frida ambaye alikuwa mke wa Baba Askofu Bagonza. Picha zote 6 zinaonyesha maisha ya Frida akiwa katika hatua mbalimbali hapa duniani, lakini Frida leo hayupo ulimwenguni. Ulimwengu huu wenye maswaibu mengi, kana kwamba mwanadamu ataishi milele, kumbe hapa kipindi kifupi mno. Lakini hilo si la kutukatisha tamaa kutofanya kazi kwa bidii na kutenda mema kwa juhudi zote kwa binadamu wenzetu, ambapo Baba Askofu Bagonza kwa hakika anajituma mno kuwashika mkono wale wasio na nguvu na sauti kwa namna Mungu anavyomjalia. Hongera sana Baba Askofu Bagonza. MwAnA kWeTu bado alikuwa na tafakari mengi, ikiwamo hata idadi hii ya picha 6 zilizopachikwa na Baba Askofu Bagonza. Picha ya kwanza, picha ya pili, picha ya tatu, picha ya nne, picha ya tano na picha ya 6, zikilingana na miaka 6 tangu Frida aondoke duniani. Picha zote 6 zinaonyesha moyo wa kumbukumbu alionao Baba Askofu Bagonza kwa dada na mama yetu Frida ambaye sasa yupo katika ulimwengu mwingine. Leo hii MwAnA kWeTu ametekwa na simanzi ya kumbukumbu ya Frida wa Benson Bagonza.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu Nitenge. Oh, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara, nalisifu jina lake. Nina baba, oh, oh. Nina imani naringa, naimba kwa ujasiri, ninaye Yesu mwamba imara. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina mama wangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mama imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba, nina baba, nina baba, nina Yesu. Oh, oh, oh. Oh, mama imara. The Whispers tumesimama kulisifu jina la Bwana. Haleluya! Kila mwenye pumzi na asimame tumsifu Yesu. Yesu Kristo ni mwamba. Aha. Oh, Yesu Kristo ni mwamba. Ni mwamba. Maishani mwako ni nani? Ni mwamba. Kwenye shida yeye ni nani?
MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? MwanaKwetu anatumia makala haya kumpa pole Baba Askofu Bagonza kwa kumkumbuka Frida wake aliyefariki Oktoba 25, 2018. Pole hii ya MwanaKwetu si kwa Baba Askofu peke yake, bali hata kwa watoto wake Vision, Michelle na Prince na ndugu na jamaa wote wa familia hiyo. MwanaKwetu anaamini Baba Askofu Bagonza ulinganifu wa kisa cha kwanza cha makala haya ya MwanaKwetu kwa Baba Askofu Bagonza kwa kuhifadhi picha za mama yetu Frida unaonesha bado yu moyoni mwake. MwanaKwetu anaamini kuwa Baba Askofu Bagonza anayakumbuka mema na mazuri yote ya Frida ambayo anayaambatanisha na watu kuwa waumini wa haki duniani, hasa pale anaposema anakumbuka kuhakiki jina la Frida lisije kuwa miongoni mwa wapiga kura pengine katika chaguzi zijazo. Kukumbuka hili na kulihusisha na mambo ya umma ni jambo jema linaloonyesha kuwa Baba Askofu ni mtu wa watu, na kutokuwepo kwa Frida kando yake, pengo lake linazibwa na majukumu ya kuwashika mkono wale wasio na sauti na wale wasio na nguvu, akiwamo MwanaKwetu.
Tupo? Kumbuka tu, hakika Baba Askofu Bagonza alizika na alianza upya. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema ahlan wa sahlan.